Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Ni kwa mara nyingine tena, haya ni maonyesho ya 47, na ukizungumzia maonyesho haya ya Sabasaba, taasisi kubwa kabisa ya utafiti masuala ya kilimo TARI ni washiriki wakubwa sana, na nipo katika banda la Wizara ya Kilimo ambapo humu ipo taasisi yetu ya utafiti wa kilimo TARI. Na ukifika huku, pamoja na yote, wao bado watekelezaji wa ile kauli mbiu ya ajenda 1030, kilimo biashara. Hii ni taasisi kubwa sana ya kilimo. Bila tafiti huwezi kupata tija katika masuala ya kilimo. Lakini kauli mbiu kama ya mwaka huu inavyosema, hapa ni mahali sahihi Tanzania pa biashara na uwekezaji. Watu sasa wanawekeza kwenye kilimo, watu wanawekeza kwenye biashara. Ni uwekezaji mkubwa sana kwa sababu TARI wapo. Hawa ndio wanasaidia tafiti, mwekezaji anaenda kuwekeza kwenye masuala ya kilimo. Ninao hapa, na haya ni maonyesho 47. Kama unavyoona ni mkurugenzi mkuu wa taasisi yetu hii ya TARI, tena ameshiriki kwa mara 47. Mkurugenzi, hongera sana, umeshiriki tena.
Asante sana. Ni kweli tuko hapa kwenye haya maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa, na kauli mbiu yetu tunasema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Na sisi kama sehemu ya wizara hii, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kazi yetu ni kufanya utafiti, kuusimamia, kuhamasisha, lakini na kuratibu shughuli zote za utafiti wa kilimo hapa nchini. Na taasisi hii ina vituo mahiri 17. Na tumekuja hapa vituo vyote 17, na umahiri wetu unaonekana kwenye teknolojia ambazo tumekuja kuzionyesha. Teknolojia hizi, kwa sababu ni tunazungumzia swala la biashara na uwekezaji, ziko katika mnyororo wa thamani. Ukiangalia mazao yote tunayofanyia utafiti na uendelezaji, teknolojia ziko kwenye mnyororo wa thamani. Na kwa nini ziwe hivyo? Kwa sababu wawekezaji wapo wanaowekeza kulima, wako wanaowekeza kusindika, wako wanaowekeza kufanya biashara. Na ndio maana teknolojia hizi zipo katika mnyororo wa thamani. Lakini pia sasa hivi tunazungumzia sana kama kipaumbele vijana na kina mama, kwa sababu huwezi ukaendeleza kilimo kama kina mama na vijana hawatakuwepo. Kwa hiyo tunasisitiza pia hayo ili kwamba wanapofika watu wanaona, wao wanaotaka mbegu wataona, wanaotaka bidhaa nyingine kama mvinyo wa korosho, uwe mvinyo wa zabibu wataona, wanaotaka mafuta, wanaotaka miche, lakini wanaotaka bidhaa mbalimbali za kilimo wanakuja kuona. Na nataka niseme tu kwamba hapa TARI tuna wataalamu waliobobea. Ukipita hapa unaweza wewe ukaongea na mtu aliyebobea hata kwa masaa matatu akielezea tu teknolojia moja. Wapo hapa waliobobea, lakini kutekeleza haya ya Sabasaba special kwa maana ya Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Na TARI na sisi tupo hapa.
Na nimeona kwa sababu bidhaa nyingi zilizokuja hapa zimetokana na utafiti wenu, na nimeona kuna viwanda vingi kweli kweli. Maana kama unataka kuwekeza kwenye viwanda, maana yake nyie tayari mshatafiti, watu waje tu kuwekeza, kwa sababu ni pahala sahihi, nchi imefunguka, uchumi wa kidiplomasia ndio usiseme. Rais wetu amefanya hivyo kwa watu tu wao watumie taasisi kuja kuwekeza, kwa sababu mnaona mnatafiti kuanzia udongo mpaka mbegu inaweza kutoa mazao mpaka kuweza kuzalisha bidhaa yenyewe kutoka shambani. Ase, hongereni sana. Lakini tuambie sasa, pamoja na nyie ushiriki wenu kwa mwaka huu tena, mmeleta kitu gani ambacho Mtanzania huyu akitaka kutembelea banda la TARI atakuja kujifunza pamoja na mambo mengine?
Sasa hapa tumeleta bidhaa nyingi, na tunachofanya mwekezaji anapokuja, kwanza tunamuuliza unataka uwekeze kwenye nini? Akisema nataka kuwekeza kulima parachichi au kulima pamba, kulima michikichi, la kwanza kabisa ambalo tunataka kumfahamisha kwamba lazima akutane na mtaalamu wa afya ya udongo. Kwa hiyo tuna wataalamu wa afya ya udongo watamweleza kwamba kule anakotaka kuwekeza udongo ukoje, una nini na umepungua nini, tunamwanzia kule. Lakini akija mwekezaji anataka kuwekeza kwenye ubanguaji wa korosho, tunamleta kwenye mtaalamu wa korosho hasa anayeshughulikia na masuala ya uongezaji thamani kwenye zao hilo. Tukitaka pia tukimpata mwekezaji ambaye yeye swala anataka tu kuuza, tunaambia unauza bidhaa gani? Nauza mvinyo. Tunampeleka kwa mtaalamu anaohusika na mvinyo. Mvinyo unaweza ukatokana na korosho, lakini unaweza ukatokana na zabibu, na unaweza ukatokana na mazao mengine pia. Kwa hiyo tunampeleka pale. Kwa hiyo hapa kuna vitu vingi, kwa muda ambao nilionao siwezi nikavielezea, vipo vingi. Ninachosema tu kwamba wawekezaji kokote mlipo, ili mwekeze msipate hasara, la kwanza uje upate elimu ya uwekezaji. Ukifanya hivyo basi utakuwa na uwekezaji utakao kuletea tija.
Ndio mkurugenzi, Dr. Mkamilo, tuambie kwenye swala la mazao ya kimkakati ambapo sasa serikali inataka haya ndio kipaumbele kwanza ili yafikie hatua ya kibiashara na kuuza nje ikiwezekana na huduma za ndani vile vile. Labda tukianza kwenye mchikichi sasa, ili swala vipi TARI mmejipangaje?
Sasa TARI kwenye mchikichi tumeshaona tayari wako wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwenye kupanda mashamba makubwa kwa lengo la kuzalisha mafuta hapa nchini. Na hivi ninavyosema ni kwamba tayari wapo watu ambao wanataka kuwekeza Kisarawe karibu eka 5,000. Kwa hiyo hapa tupo tunaonyesha kwamba anafanya fanyaje. Kwanza tunaeleza kuhusu afya ya udongo, lakini tunaeleza kwa upatikanaji wa miche na utaalamu kwa maana ya kuwekeza kwenye zao la michikichi. Na wataalamu wetu wapo hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo hayo ili kwamba wawekezaji wetu wawekeze kwa faida. Hiyo ni mchikichi. Lakini pia kuna mazao mengine ya kimkakati. Hapa hatusemi mazao ya kipaumbele na yasiyokuwa na kipaumbele. Tunatumia lugha ya mkakati. Mazao tulionayo hapa yote ni ya kipaumbele, lakini kuna mkakati pia. Zao kama hili hapa, zao la korosho. Wananchi walioko mikoa ya kusini kule Ruvuma, Lindi, Mtwara, mkoa wa Pwani mpaka Tanga kule, ni wananchi ambao maisha yao yanainuliwa na kuboreshwa kupitia zao hili la korosho. Na hapa pia tunaonyesha mnyororo wa thamani kwenye zao hili, na kiongozi wa kule Naliendele yuko hapa kwa ajili ya kusimamia kuhakikisha anatoa maelekezo au maelezo yanayojitosheleza kwenye zao hili, kuanzia swala la upatikanaji wa korosho zenyewe. Ukija kuna bidhaa kama hii pia siagi ya korosho, lakini kuna mvinyo wa korosho, mvinyo ambao uko kwenye chupa hizi ndogo, lakini kuna chupa hii. Lakini sasa hivi kuna ubunifu uliofanyika na wataalamu hawa, sasa hivi upo mvinyo kwenye lita 5. Vyote hivi vinawekwa ili kwamba huyo mwekezaji aweze kuweka vifungashio kutokana na mahitaji ya wananchi hasa wanaotumia hii bidhaa. Hilo ni zao la korosho. Lakini tuna mazao mengine pia. Hizi korosho kama unavyoziona maeneo haya ni maeneo ya korosho, zote hizi ni korosho. Lakini pia kuna zao letu hili la zabibu. Ukisema Dodoma unazungumza zabibu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, ili zao hili amelifuatilia sana kuhakikisha kwamba linaleta mabadiliko hasa kwa wananchi walioko Dodoma. Lakini unaona kuna bidhaa kama mvinyo, mvinyo huu wa zabibu, lakini kuna Kuna vitu ambavyo unaweza ukavitafuna. Hizi ni zabibu ambazo zimekaushwa. Kwa hiyo hii inafanya kwamba watu waweze kula zabibu mwaka mzima. Kwa hiyo anayekuja kuwekeza sasa, tutamwambia unataka kuwekeza wapi? Unataka kuwekeza hapa au unataka kuwekeza kwenye huu mvinyo? Lakini pia kuna zabibu za kutafuna. Ukienda Dodoma sehemu ya Nyerere Square utakuta kuna kina mama wanauza zabibu ambazo ni za mvinyo. Sasa hivi tunatoa mafunzo kuambia kwamba zabibu sio za mvinyo tu, zipo zabibu za mezani. Kwa mfano kama hizi hapa, hizi ni zabibu za mezani. Hizi zote zabibu za mezani. Hapa wewe unatafuna ni maji tupu hapa. Utakuwa wewe unatengeneza maji tupu. Sasa hii kwa sababu tunazungumza swala la kina mama na vijana, maana yake tunaambia teknolojia zipo hapa ili waangalie wapi wanaweza wakawekeza. Hili ni zao la kimkakati pia. Lakini pia kuna mazao mengi ambayo sijui kama yote nitayazungumzia.
Yale kimkakati yale.
Haya yote haya mazao hiki ni chakula. Haya mazao ya chakula, lakini na biashara. Siku hizi hakuna ile tunaita tafsiri ya chakula na biashara. Mazao yote ni mazao ya chakula na mazao ya biashara yapo hapa. Kwa hiyo inategemea mwekezaji anataka kuwekeza.
Hii mikunde kunde na maharage hii.
Sasa hii hapa kuna wapo wanaokuja kuwekeza kwenye kutengeneza chakula cha mifugo. Tunaambia chakula cha mifugo kwamba mfugo wanahitaji protein, ambayo protein itatokana na soya na mazao mengine ambayo yanayotoa protein. Kwa hiyo inategemea anataka kuwekeza kwenye kitu gani. Kwa hiyo unapoona hivi vyote ni viwanda, ni uwekezaji huu.
Vyote viwanda.
Vyote hivi ni viwanda.
Kweli nakubali.
Lakini wapo ambao wanataka kuwekeza kwenye mazao kama mahindi. Leo hii mahindi Tanzania tunataka tuwe ni nchi ya kwanza. Nchi ya kwanza Afrika Mashariki, pengine hata Afrika nzima, kwa ajili ya kuzalisha chakula kwa kutosheleza wananchi, lakini kuwa na ziada kwa ajili ya kuuza nchi za nje. Tanzania bwana ndio kila kitu, na ndio maana kilimo ndio kila kitu. Leo hii mazao mengine ya kimkakati ni kama zao hili la mpunga.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tutamuuliza, wewe unataka kuwekeza mpunga wa namna gani? Unataka mpunga ule ambao mama akipika pale unasikia tu harufu nzuri, au mpunga wa namna gani? Lakini vyote hivi tunafanya kwa maana ya kuhakikisha kwamba wawekeze, tupate chakula hapa nchini, lakini kupata na ziada kwa ajili ya kuuza nje. Na unaowaona hawa wataalamu hawa, maisha yao yote kama hawa ni watu wa mpunga, atakwambia mpaka na uzito wa punje hii ni kiasi gani.
Yaani punje moja nakwambia uzito wake.
Hiyo punje atakwambia mpaka uzito wake kiasi gani. Na ndio maana wataalamu wenyewe wapo hapa. Mimi natoa tu kifupi, lakini wewe utaongea nao watakueleza kwa kirefu kama unataka hicho upate hicho kirefu.
Nitazungumza nao.
Lakini leo hii tunapozungumzia vijana, BBT, Building a Better Tomorrow, vijana, lazima uzungumzie mazao ambayo tunaita horticulture.
Kabisa kabisa.
Sasa mazao hayo horticulture ndiyo kila kitu, na mazao haya ni kama unayoona hapa, na bahati nzuri sasa hapa tunaona tuna vijana tu hapa. Tuna vijana, hata mkurugenzi mwenyewe tunamuona ni kijana.
Naona vijana. Kabisa kabisa.
Huyu atakueleza kwa undani mchango wa mazao haya kwenye uchumi wa taifa letu na teknolojia gani zipo kwa ajili ya kuwatoa kina mama lakini na vijana ili kwamba waweze kuwa kwenye uchumi wa kati vizuri. Kwa hiyo mazao, lakini sio hiyo tu, kuna mazao kwa mfano kama mazao kama migomba. Leo hii hapa Tanzania watu wanakula vyakula vya aina mbalimbali. Kuna maeneo kama asipokula ndizi, ukienda maeneo kama Bukoba kule, mgeni usipompa ndizi ni kama umemdharau. Kwa hiyo lazima umpe ndizi, na teknolojia za ndizi tunazo. Kuna aina hii inaitwa FIA 23, lakini tuna aina zinaitwa Taliban 1, 2, 3 na 4.
Ambao mkungu wake mmoja unatoa mpaka kilo 70. Ukiupima huu utakuwa uko kilo 70 kwenda mbele, ukilinganisha na teknolojia ambayo anayotumia mkulima wa kawaida ambaye anapata kilo 15. Sasa utaalamu huu unamtoa mkulima kutoka kilo 15 anazopata sasa hivi kufikisha kilo hizi 70, na hiyo yote ndio kwenda kuboresha maisha.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.